Dai, si unajua kama nakupenda.
Najua.
Nimechoka kuitwa majina mpenzi, baby, nimechoka, nahitaji kuitwa mke.
Sawa, usijali, mimi nitakuoa. Na itafikia siku ya hiyo, utavishwa pete, itakuwa vizuri sana.
Kweli.
Lakini sasa unatakiwa ujue kwamba lazima kwanza tupangilie mfumo wetu wa maisha. Tukishaweka mfumo wetu wa maisha vizuri, kila kitu kitaenda sawa. Lakini tukisema tu tuanze kuoana, alafu sijui nini hatima ya maisha yetu, au maisha yetu hayana mpangilio mzuri, hatuwezi kutoboa. Utaona kama nakutesa.
Basi mimi nimefurahi kusikia.
Yeah.
Da. Da. Hivi sasa bwana. Da. Wewe Dayo. Mzee vipi? Kuna tatizo lolote?
Eh bwana.
Habari madam.
Salamu mambo.
Safi, karibu.
Asante.
Nakusikiliza, sijui nikusaidie nini?
Naomba uniletee juisi.
Haya, haina shida.
Baby, hivi unajua na enjoy sana kuwa nawe.
Hata mimi pia.
Kweli.
Sawa, why not? Sababu mimi enjoy pia nikiwa na wewe na najisikia vile na mimi I'm a gentleman.
Baby.
Unajua nishangae. Leo silishwi. Maana tunakula mwenyewe. Nikasema mchungaji amesahau kumlisha mbuzi wake. Babe, unajua nini? Na feel tuweze kuoana mpaka, yani tuweze kuishi wote mpaka tuoane. Sababu siku moja naona kabisa ndoto yetu inaenda kutimia. Wewe unakuwa na wajukuu na mimi pia nakuwa na wajukuu. Wajukuu zetu wakija wanaanza kuniita Babu Dayo, Babu Dayo, umemwona Bibi Rozi? Yaani ni kitu ambacho napenda sana nikiona katika maisha yetu.
Kweli baby.
Yeah.
Hata mimi natamani sana hicho kitu unajua. Natamani sana.
Oh yeah. Come on. Unajua mimi na chips zangu na wewe pia una chakula chako. Sasa ukinilisha chakula chako changu sitomaliza unajua.
I know, mimi nataka ule ushibe. Yaani nataka kila kitu. Kishiba wewe, nimeshiba mimi.
Basi sawa.
Dai. Yeye nakupigia simu zako upatikani, kumbe uko busy na mwanamke.
Niko.
Huyu ni nani?
Unamjua?
Subiri basi. Iko hivi Feti, ni kwamba
Feti kitu gani?
subiri, samahani kidogo.
Sidhani kama kuna kitu ambacho sikukuonyesha kwako kama ni upendo. Nilikuheshimu. Matokeo yake ndio haya. Alafu unakuja kutembea na mwanamke kahaba kama huyu.
Dada, koma.
Wewe ni kahaba.
Kahaba wewe na familia yako.
Tena koma kutembea na wanaume zao.
Jamani, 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 jamani. Sikiliza, samahani.
Baby,
Sikiliza. Wewe Rose.
Niache.
Hebu subiri basi. Naomba kwanza tutoke nje tuzungumze.
Tuzungumze kuhusu nini?
Naomba tuzungumze mama. Rose, naomba nisikilize. Wewe tulia, nitakuelewesha kila kitu ambacho kinachoendelea. Tumeelewana sio?
nitakusikiliza iwapo ukiniambia huyu ni nani.
Sawa, nitakwambia. Subiri basi. Sasa mbona unakuwa hivyo? Nani? Faith, naomba toke.
Nini?
Naomba toke nje mimi tutaongea mimi na wewe.
Ili weje?
Tutaongea mimi na wewe ndugu yangu.
Yaani pamoja na kunifanyia makosa yote hayo unaniambia ni eh?
Twende nje basi. Twende.
Baby. Hivi unaweza kuniambia kitu?
Rose, nilikuwa naomba kwanza ukae chini ili tuweze kuzungumza.
Dayo, hivi ulizani sitamjua mwanamke wako, si ndio? Eh?
Sina maana hiyo, lakini naomba ukae chini tuzungumze. Rose. Da.
Kweli umeyumba mzee. Yaani umeyumba kinoma. Kwa kitu ambacho ulichokifanya. Haki ya Mungu umeharibu. Niamini mimi. Kwa maana ulimfuata tena ama?
Sasa namfuata naongea naye nini ndugu yangu? Yaani ameona kila kitu mzee. Yaani tangia tukio linaanza mpaka linapokuja kuishi ameliona. Sasa najiuliza sio namwanzaje anzaje rafiki.
Kwa kweli. Yaani hakuna sababu yoyote hapa kujitetea kwa kitu ambacho alichokiona yeye mwenyewe. Na kwa vile ninavyomjua yule demu, yaani kidogo tu anavimba. Yaani kwa malengo yake kidogo tu anavimba.
Mwanangu wewe acha mimi hapa hata sielewi, sijui nijibebe, sijui nifanyeje. Yaani nipo tu ndugu yangu. Yaani sijui nimwingieje yule mwanamke anielewe mwanangu. Kwa sababu ya matukio yashakuwa mengi, kashayaona mengi. Sio hili tu, yani bora hata lingekuwa la kwanza sema nitambembeleza hivi na hivi. Kashachoka mwanangu.
Pole sana, ila cha msingi mimi naamini kila kitu kitakaa sawa tu.
Yule tena mwanangu wa nini yule? Yule mwanangu.
Mzee kausha. Kausha.
Yule na simpate mwanangu.
Wewe kausha.
Ah.
Mambo wazima.
Poa. Yeah.
Kama sikosei ni Abi na Mela.
Ndio.
Tunaweza tu, kuna mtu yote ambaye anakuja hapa?
Yeah, ndio kuna mtu anakuja.
Si vibaya, lakini nilikuwa naona muda ambao mnasubiria watu, tunaweza tukatafuta kinywaji ili tuweze kunywa pamoja.
Eti we ulijiona keki, ulikuwa unajiona mzuri, ulikuwa unajiona mzuri sana. Eti oh, atuendani, oh, mi sio type yako. Eti oh, hatufanani, oh, mi sina hela. Asa ona napendeza sana, asa ona navutia sana, asa ona napisikali macho na kutoka. Oya, ah, funga, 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 funga.
Vipi, tunaweza tukawapa msaada wa lift?
Hapana.
Yani ni msaada tu kwa sababu mpo wawili, isitoshe nyinyi ni wasichana. Na hata hivyo tumesikia shida yenu kubwa ni mlikuwa mnatafuta ku request, sio?
Sawa, lakini hapana, nisha request hivyo lipo njiani tayari.
We dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunafanya for free tu. Yaani kama ni msaada tu tunawapa msaada, tunawafikisha kwenu, basi ni usafiri.
Yani kama kuenda tuende, lakini msisikie vibaya, sisi ni msaada tu. Hapo isitoshe sisi sio mara ya kwanza kukutana. Yaani ni zaidi ya mara moja. Kwa hiyo tunafanya msaada. Eti Abi.
Sawa ndio, lakini hapana, tutaki msaada wenu.
Yaani sisi kwa yote ambaye atakayekubali kupata lift, na isitoshe tulikuwa tunasikia mnatafuta usafiri. Na muda huu ukiangalia ni usiku sana, hamwezi kupata usafiri ambao mlikuwa mnautafuta. Sisi ni msaada tu na hakuna kitu kingine.
Hapana, mimi siwezi kwenda.
Dada, kama umeshakubali tuondoke tu.
Sawa. Kaka, kuna usalama kweli? Nahisi umepunguza uzito mzee.
Uzito? Kivipi?
Sazungumzia kuhusu mchumba.
Ah, bwana. Yule mtoto sio poa, mzee wangu. Anatisha. Ah, ukipeleka huko anaenda, ukipeleka huko anaenda. Mwanangu. Yaani
Kwa hiyo unataka kuniambia umekula?
Timi, swali gani hilo? Uko serious kabisa.
Kaka wewe hasa jao yani. Yaani jao kichizi mzee wangu.
Sasa uja wangu mimi nini? Nimefanyaje labda? Ndugu yako yule.
Asa wewe mtoto unakulaje peke yako wakati wewe mwenyewe unajua yani demu yote tukimchukua kutoka ba tunakuja kula sisi wote.
Ah, wewe mbona unaelewa kila kitu? Kwamba sisi michongo yote tunaifanyaga wote. Mimi jana nimekuona uko serious. Sasa nikasema kama kwa sababu uko serious, bora mimi niwe peke yangu.
Asa
Na isitoshe Timi, mimi nikipandaga na dem juice unanifuataga ndugu yangu. Sasa jana imekuwaje?
bro, ungeniamsha. Wewe mwenyewe unajua, ungeniamsha. Demu yote yule ambaye tunatoka naye klabu akija humu ndani tunakula wote.
Kaka, kwa utamu wa ule mtoto siwezi kukumbuka kukuamsha ndugu yangu, ule mtoto hafai baba. Ah, mtoto mtamu. Ah, mtoto mtamu kaka, mtoto mtamu, mtoto mtamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mtoto yani kamzidi feti, si?
Ah, sasa fete na nini ndugu yangu? Fete na nini? Fete na nini? Fete ya kikame amemaliza yani. Sasa nashangaa. Hii mashine gani?
Mimi na kujiandaa basi.
Hapo hapo hapo. Karibu. Nilikuwa naandaa chai hapa. Siwe kwa chai hapa.
Kana mnifanyia hivi.
Ah, Abi. Ni kwanza kabisa nitangulize samahani kwa sababu kila kitu ambacho kilichofanyika ni niseme tu ni bahati mbaya kwa sababu sijakusudia. Nimejikuta tu nimefanya, lakini kiukweli kabisa ilikuwa sio dhamira yangu.
Ndio maana Melo nakaa nakataa kwa kila hatua. Kwa sababu nyinyi ni wabakaji. Sasa nitahakikisha hii dhambi ambayo mmenifanyia mimi unalipa wewe na vizazi vyako.
Abi, usiniite mbaka, samahani. Kwa sababu mimi sijafanya vile makusudi. Mimi nimefanya kwa sababu ya nilikuwa nalewa, nilikuwa nimelewa. Sasa ukisema mimi nimekubaka unanikosea. Mimi sijakubaka. Hata hivyo nilikuwa ni msaada tu nimekupa kwa sababu mlikuwa mnashindwa ku request pale, nimekupa msaada. Sasa ukisema nimekubaka unanikosea heshima. Kweli kabisa.
Sikia. Mimi sio wale wanawake ambao kila ukimpatia lift ni lazima atakulipa kingono. Isitoshe nilifikiri kwamba wewe ni mwanaume ambaye unajua haki za wanawake. Kumbe fikra zangu zilinipotosha.
Kwa sababu mtu unataka ukiambiwa uelewe. Mimi sikufanya makusudi, nimefanya bahati mbaya. Sasa unasema tena mimi nimekubaka, sijui nini nini nini. Hivyo ni kunivunjia heshima tu. Vipi bwana?
Unastahili.
Hebu nipishe.